Kaunti ya Kwale ambapo kuna baadhi ya wenyeji kutoka eneo la Kanana ambao wanafanya maandamano wakilalamikia kuwa serikali inataka kuchukua mashamba yao na kuyapeana kwa mwekezaji. Nick Gitonga, hujambo? Tumekuwa tukiona serikali ama wakuu katika serikali wakiwa katika kaunti mbalimbali za pwani wakitoa hati miliki. Hawa wenyeji wa Kanana imekuwaje wamepitwa na hizo hati miliki ambazo zilikuwa zinatolewa?
Wenyeji wa Kanana, wenyewe wanapoita Kanana ya kwamba bado hawajapata hizo hati miliki. Tukifahamu kwamba kuna vijiji kama sita katika eneo hili la Pongwe Kikoneni ambapo mwekezaji ambaye ni mwenye ama mmiliki wa kampuni ya usagaji sukari ya Kiscol, inasemekana kwamba wanataka karibia ekari 8,000 ili kuendeleza shughuli ya upanzi wa miwa. Na sasa wenyeji hao ambao tu ni baadhi ya wawakilishi kutoka vijiji sita, wameambiwa ya kwamba waweze kutoka na kuweza kwenda katika eneo la Shimoni ambayo inaitwa Gunyi, kuweza kwenda kukaa mahala hapo ili angalau kampuni ya Kiscol iweze kuendeleza shughuli zake za usagaji sukari ama shughuli zake za upanzi wa miwa. Na wenyewe wakisema kwamba wameweza kukaa katika eneo hili kwa jumla ya zaidi ya miaka 40 na tayari wako na zile barua za kuweza kuwawezesha kuweza kupata hati miliki za ardhi, zinaitwa kwamba allotment letters. Sasa wanashindwa, je, hizo allotment letters walizokuwa wamepewa na serikali wakati wa Rais Mwai Kibaki mwaka 2008, wameambiwa kwamba allotment letter hizo ama barua hizo za kuwezesha kupata hati miliki ni feki ama ni gushi. Sasa wanashindwa kwamba je, ni serikali gani iliyowapatia allotment letters hizo, na sasa ni serikali gani inawaambia kwamba barua hizo za kuwezesha kupata hati miliki ni gushi. Wacha tu nizungumze na wakaazi hapa watueleze kilio chao ni gani na je hatima yao ni gani iwapo serikali itashikilia tu msimamo wake kwamba aweze kuhama mahala hapo. Pengine mzee, naomba usimame hata kama miguu imekulemea. Utaanza tu kwa majina, utaeleza shida nini baba?
Kwa majina anaitwa Musa Awadh Ahmed. Mimi ni mkazi wa hapa kona ya Shimoni, na matatizo yetu ni kwamba alikuja mwenyekiti wa National Land Commission na bwana DC wakatuambia sisi Kiscol wanahitaji shamba ekari 8,000. Kwa hivyo na sisi ndio ambao tuondoke katika hayo mashamba. Na la kusikitisha ni kwamba katika hayo mashamba, umri wangu mimi na miaka 47 sasa hivi. Tokea class 1 nimesoma eneo hili, na tukiwa katika hilo shamba ambao tunaambiwa tuondoke, na niliacha wazazi wangu wakiwa hapo, wengine tumezika wazazi wetu hapo ndani katika hayo mashamba. La kusikitisha ni kwamba saa hizi tunaambiwa tuondoke katika hayo mashamba ambayo hata hiyo ramisi ya kitambo ilikuwa kwa ramisi haikuwahi kulima katika hayo mashamba.
Sasa mashamba yenu ama kwa shamba la serikali?
Mashamba ni yetu sisi, tuliyapata sisi, tulibuni hayo mashamba.
Mlibuni vipi? Kwa hivyo mfanya kuja hapa?
Hapana,
Wazazi wetu. Si mimi nimezaliwa hapa, wazazi wetu, seme mababu zetu walibuni hayo mashamba.
wamezaliwa hapa hapa.
Sasa mnaambiwa mwende wapi sasa?
Tunaambiwa kuna sehemu ilipatikana, walitengeneza kamati yao ghushi, maana sitaita kamati ghushi, wakaenda wakatafuta sehemu nyingine zote inaitwa Gunyu, tuende sehemu hizo za huku. Lakini la kustaajabisha ni kwamba watu wa sehemu ya Gunyu nao walisema, waliwahi wakawaambia ile kamati ilienda pale, tukipelekwa sisi, hiyo serikali ikiondoka, maafisa wa serikali watakaotupeleka wakiondoka, na sisi watatumaliza.
Haya, wacha niongee na mwingine, nasikia wanapelekwa Gunyu, sijui maana ya Gunyu ni nini. Tueleze haya huko Gunyu, nimesikia kwamba Gunyu tayari yenyewe mashamba yana watu. Walikuwa mmeenda kuwazimwa mashamba na wenyeji wa Gunyu ama itakuwa ni vipi sasa?
Ni kweli, jina langu naitwa Malkia Dena. Mimi ni mzaliwa wa hapa Kanana, babu yangu alizaliwa hapa. Kwa hiyo tuseme nyumbani ni hapa hapa ndipo napajua, na hata babangu pia anajua hapa hapa. Gunyu kwanza, Kenya hii sasa hakuna mahali ambapo hakuna mtu, kwa sababu watu wamekuwa wengi. Na Gunyu ni sehemu ambazo watu wamewekeza na ni shamba za watu. Na hapa ndipo mahali ambapo tumewekeza mimea yetu ya gharama sana, kwa sababu babu zetu walipanda minazi na enzi hizo ilikuwa hakuna tinga, ni kifua. Na wamepanda minazi, tumezikana. Kama babu wa babu yangu nimemzika hapa. Kweli mimi najua kwetu tena kwengine. Hata nikienda nikianza maisha mahali, nitaenda anza maisha ni wapi hapo ambapo napelekwa? Kwa hiyo tunaomba serikali Ituone, kwa sababu kabla ya uhuru haujapatikana sisi tulikuwa hapa na tuliamini kwamba uhuru ukipatikana na sisi tutakuwa huru.
Kwa hivyo haraka serikali ifanyeje?
Sasa sisi Kenya yetu ni gani? Si Kenya yetu ni hii. Kwa hivyo hakuna mahali tunaenda. Sisi tumezaliwa hapa, babu zetu wamezaliwa hapa, tumezikana hapa hapa na tuko na ushahidi. Tulipimiwa hizi allotment letter, tuko nazo kila mtu na tulitoa pesa zetu.
Haya, wacha niongee na mama. Mama, naona umekasirika sana, umri ni mpevu, najua una historia. Hebu tueleze shida ni nini? Maana naona umeshika karatasi, nini hii?
Hii ni jina naitwa Mbeyu Maponda Zombo.
Anza na majina. Tueleze shida nini mama?
Shida ni shamba, kwa sababu mimi kwa wakati nilipoingia hapa nilikuja nikakuta shamba ni msitu, nikakata msitu mimi mpaka kufikia huu hapa wakati huu ulipofika. Leo naambiwa niondolewe na Kibaki wa Rais Kibaki ndiye ambaye ametupimia haya mashamba, kaambia wapimieni wananchi ili mwapatie nini Otiofa, ili wangoje nini, wangoje title deed.
Kabisa hiyo.
Leo hii tunaambiwa hizi ni fake. Ni serikali ipi ambayo tutaenda sita tukapate zile original?
Je, Kibaki
Kwa hivyo ni kwamba tunaomba serikali haki yetu. Sisi kilio chetu ni mashamba, ni shamba tu tupate, tulipiwe shamba zetu. Sisi hatutaki kuondoka.
Haya mama.
na tuwauliza kama Kibaki alikuwa ni kondakta ama rais wakati akisema si tuganywe mashamba, ama alikuwa ni boy basi.
Haya mama.
Kwa majina ni Ginora Kinyasi, mkaaji wa hapa ni Kapu. Mimi kile kilio changu kikubwa ni kwamba tunashukuru tumesikia serikali imeanza kupatia watu title deed. Sisi tunaomba title deed. Title deed. Kwa sababu hatuhami.
Hatuhami
Hapa ni kwetu, hakuna kwingine, na kama wanataka kutuhamisha waje watumalizie hapa hapa.
kabisa hiyo.
Watumalizie hapa hapa. Lakini tunaomba, tunaona bwana Deputy President unazunguka ukipeana title deed. Karibu hapa kwetu tupe title deed. Tuna allotment letters ambazo tulipewa ni serikali, sio za allotment letters ambazo tumezipata sisi wenyewe. Serikali yenyewe ya Rais Kibaki ilitupatia allotment letters, na sasa kilio chetu tuko nazo, tuko tayari kuja kupimiwa na tupewe title deeds.
Haki yetu. Wa mwisho, mzee, kwa kifupi tu. Angalia huku mzee, angalia huku baba tu.
Kwa kifupi bwana, mimi nasema hata hao wasema walitoa Kibaki, huyo Kibaki pia nkuja tukuta Moi ndiye alitoa kitamba, alitoa Tarifu Nasiri akaja akatupa mashamba hapa.
Haya. Angalia huku mzee,
Tarifu Nasiri akaja akatupa mashamba hapa. Akatoa mashamba hapa Moi, Kibaki ankuja juu akatutea toda didi zikaondoka zikamba ni feki. Au si urongo?
Kweli kabisa.
Akasema ni feki zote zile hatukupawa. Si hapa Kwale bwana tunekwa ni mashamba, hamutoi vyakula vyenye mara hapa Kwale. Mtatupa hapa nani alipawa aliyekuwa na njaa hapa kaletwa kula. Mkitoa matoa kwa mapendekezo yenu tu mpate kura. Na mwaka huu atasipigi tena kura.
Haya, waitwa nani mzee? Haya, sawa.
Jina langu Mwenye Pembe.
Sawa. Haya, sawa.
Jina langu ni Mwenye Pembe Kombo, ninakuja 82 hapa.
Haya, sawa. Haya, sawa, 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 acha ni Haya, sawa, basi, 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 basi.
82. Mashamba yetu. Mashamba yetu.
Ulikuwa unataka kuongeza? Kifupi tu turudi studio.
Kwa ufupi, kwa majina naitwa Mohamed Swaleh Chiriauta. Mimi na uchungu na kwamba tulikuta mashamba tukiwa hapa wa babu zetu, leo hii tutolewe. Swali ni kwamba sisi tuko nchi gani? Ikiwa hatuna umuhimu wa hapa, mbona hatukufukiwa kutoka hapo? Mungu akatuweka, na leo hii tunaambiwa tutolewe na kampuni.
Haya.
Hiyo kampuni haina faida kwetu.
Haya, sawa.
Kwa hivyo la mwisho ni kwamba hatutaki kutolewa na kwetu, mwenye kwao hatolewi.
Asante baba. Haya, sawa, nimesikia. Haya, basi, basi, basi. Haya, Rashid na Mashirima, umesikia wenyeji wanasema wana hasira ya kwamba wataondolewa mahala kwao kutokana na kutoa nafasi tu kwa kampuni ya usagaji sukari ya Kiscol ambayo sasa inataka zaidi ya ekari 8,000 kuweza kufanya shughuli zake za usagaji sukari. Hivyo basi nafikiria kwamba serikali ichukue hatua zinazofaa ili wenyeji ambao wanasema ni mahala pao waweze kuwa na mahala makazi yao kama ilivyokuwa awali, na pia shughuli za mwekezaji nazo ziweze kuendelea kama kawaida zisitatizike. Narudi kwenu studio kwa sasa.